Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza ama kupika sambusa za nyama tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji curry powder ya sambusa kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko nusu kidogo, garamasala kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, pilipilimanga ya unga kijiko kimoja cha chai, kidonge cha supu nitatumia Magi ama unaweza kutumia jumbo. Spices zote nimetumia spices kutoka kwa brand yangu Laltia Swahili Spices. Vitunguu vya maji vikubwa ambavyo nimevikata slice ndogo ndogo, karoti mbili ambazo nimezipara ama nimezigrate, Kitunguusaumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, majani ya giligilani ama majani ya dania kiasi, ndimu nitatumia 1.5 ama unaweza kutumia limau, na mwisho kabisa utahitaji nyama ya kusaga nusu kilo ama unaweza kuongeza. Moja kwa moja tukianza na utengenezaji huu wa sambusa, utaweka nyama yako kusaga katika moto, alafu utaweka spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni ikiwemo garamasala, curry powder, chumvi, pilipilimanga pamoja na manjano. Spices hizi nimetumia kutoka kwa brand yangu Laltia Swahili Spices. Alafu utaweka kidonge cha supu, nimetumia jumbo ama unaweza kutumia maji. Na kisha utaweka kitunguusaumu kilichosagwa pamoja na tangawizi iliyosagwa. Na mwisho kabisa utakamulia ndimu ama unaweza kutumia limau, na utachanganya nyama yako vizuri na kisha ufunike, uache nyama yako ipikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaanza kuona nyama yako ya kusaga inajitoa maji kama hivi, utafungua nyama yako uache iendelee kupikika bila kuifunga mpaka nyama yako iwe kavu. Nyama yako ikishaanza kukauka, kisha utaweka majani ya giligilani ambayo ni dania kwa jina lingine, na utachanganya vizuri na utawacha nyama yako iendelee kupikika mpaka iwe kavu. Nyama yako ikishaiva na kuwa kavu kama hivi, kisha utazima moto wako na mwisho kabisa utaweka vitunguu vyako vya maji pamoja na karoti zilizoparwa na utachanganya kila kitu vizuri, na nyama yetu ya kusaga iko tayari kutengeneza sambusa zetu ama kufunga sambusa zetu. Na nyama yetu ya kusaga ya sambusa iko tayari kama unavyoona katika video. Utaweka katika bakuli, uache nyama yako ipoe kabisa kabla ya kufunga sambusa zako. Huku nyama yetu ikipoa, tutatengeneza mchanganyiko wa unga ambayo tutatumia kufunga sambusa zetu. Mahitaji, utahitaji unga vijiko 3 vya kula na utachanganya na maji kiasi, na utachanganya mchanganyiko wako wa unga mpaka uwe mwepesi. Mchanganyiko wako wa unga unatakikana uwe na uzito kama hivi, na mchanganyiko wetu wa unga uko tayari. Alafu utachukua manda zako ama kaki zako kwa jina lingine. Nitakata manda zangu mara tatu kwa urefu kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua.
Recipe ya kutengeneza manda iko tayari katika channel yangu. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe hii. Ukishamaliza kukata manda zako, utaziweka katika container ama utazifunga na kitambara ili manda zako zisipate upepo ama manda zako zitakuwa kavu. Kwa kufunga sambusa zangu nitatumia manda ama kaki tatu, ama unaweza kutumia mbili, itategemea na ukubwa wa sambusa utakavyopendelea. Na kisha utaambatanisha kaki zako kwa kutumia mchanganyiko wa unga tuliotengeneza hapo mwanzoni. Ukishamaliza kuambatanisha manda zako, kisha utafunga manda yako kwa shepu ya pembe tatu kama unavyoona katika video. Alafu utaweka nyama yako ya kusaga ya kutosha, na kisha utafunga sambusa yako hatua kwa hatua kama unavyoona katika video. Ukishafika mwisho kama hivi, kisha utaambatanisha tena kwa kutumia mchanganyiko wako wa unga, na sambusa yako iko tayari, na utarejelea na sambusa zingine hivi hivi. Na nimemaliza kufunga sambusa zangu za nyama, na sasa ni wakati wa kuchoma sambusa zetu za nyama. Utaweka karai ama pan katika moto na kisha utaweka mafuta, na wacha mafuta yapate moto ila sio sana kwa sababu sambusa zitafanya pele. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, kisha utaweka sambusa zako na utachoma sambusa zako kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Sambusa zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi sambusa zako za nyama ziko tayari na utatoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na sambusa zetu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ziko na rangi nzuri. Nitakata moja ili mupate kuona jinsi sambusa ilivyo ndani. Utatolea kwa ndimu ama ukwaju na enjoy sambusa zako. Yaani sambusa hizi za nyama ni tamu na ni tamu sana ajabu. Enjoy kwa soda baridi ama juice baridi na enjoy sambusa zako za nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za kutengeneza sambusa, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.